Nimeshakwambia siku natoka nje lakini. Eh, ni nini?
Kaka.
Kaka nini? Rudia ndani kwanza. Ah. Yaani huyu mtoto mimi simuelewi kabisa, simuelewi.
Kaka, nataka kuongea na wewe.
Utaongea nini? Utaongea nini na mimi?
Lakini kaka, nisikilize kwanza.
Wewe ni kipofu bwana, wewe ni kipofu. Nimekwambia baki nyumbani, hautaki kusikia.
Kakaangu, nashindwa kuvumilia.
Umeelewa nini?
Kaka. Hivi kaka, mimi nimemkosea Mungu nini ili niwe hivi kakaangu? Ungeniambia basi angalau Mungu na mimi nipate kuona. Kakaangu, na mimi ningetamani hata siku moja nikamwone Fizzo. Nasikia watoto wanasema Big Fizzo sijui nani kakaangu. Ningekuwa natamani na mimi kumuona kakaangu.
Ah.
Kakaangu. Kaka. Hivi mimi nimemkosea Mungu nini ili niwe kipofu kakaangu?
Mbona sikuelewi?
Kakaangu. Nasikia kila siku wanasema Yesu amemfungua Bartolomayo macho. Kwa nini mimi? Kaka, niombee Mungu. Niombee Mungu na mimi anifungue macho nimuone Fizzo kakaangu. Nasikia kila mtu anasema sijui Fizzo msanii wa hapa Burundi kaka. Na mimi ningetamani hata siku moja nimuone. Hivi mimi nimemkosea Mungu nini?
Dada pole. Damu pole sana. Pole basi. Kawaida.
Kakaangu, basi kama ni dhambi, kaka, kama ni dhambi, niombe basi mema kwa Mungu kakaangu anifungue macho.
Dada pole sana, unanitia huzuni.
Kaka, kila mara nasikia unasema Fizzo. Kwa sasa nasikia kama iko Ufaransa kutoa muziki ya video kakaangu. Na mimi ningetamani hata nione muziki wake mmoja. Kakaangu.
Pole sana.
Kaka.
Ni Mungu ametaka uwe kipofu dadangu.
Ina maana unafurahi sana ninavyoteseka kakaangu.
Utamuona Fizzo.
Angalia hapa hata kijijini kwetu kaka. Big Fizzo anasemewa sana kakaangu, lakini mimi sijawahi kumuona.
Pole sana dadangu. Utamuona.
Ningetamani na mimi.